Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum kinachohusu uzinduzi wa mpango maalum wa mafunzo ya gesi na petroli katika chuo cha VETA Mtwara. Hivi karibuni mamlaka ya vyuo vya ufundi stadi nchini VETA waliandika historia mpya katika maendeleo ya uchumi wa nchi hii.
Tumekuja hapa Mtwara kushuhudia historia ya ufunguzi chuo cha VETA na kufungua mpango wa mafunzo maalumu kwa vijana wetu.
Ni mradi ambao unatarajiwa kugharimu mamilioni ya fedha, lakini lengo likiwa ni kuwezesha vijana ambao sasa ni wakazi wa mikoa ya kusini kumudu ajira katika utekelezaji wa mradi wa gesi, na vijana hawa tayari wana matumaini.
Nipende kuzungumzia mradi huu ambao umeanzishwa wa ajira ya mafunzo ya ufundi VETA. Kwa kweli nimeupokea vizuri sana huu mradi, na sisi kama wanafunzi wa chuo cha ufundi VETA tunafurahi sana kwa sababu tutanufaika nao kwa vitu mbalimbali kama ajira katika kanda hii ya kusini, lakini pia utatusaidia sisi pia katika mambo mbalimbali kukiwemo kuajiriwa na kujiajiri wenyewe pia.
Nafurahi sana kwa kuanzishwa kwa miradi hii kwa sababu wengi tutanufaika kutokana na fani hiyo na mradi waliouanzisha, na vile vile tutafurahi sana katika kuajiriwa na ajira zinazotolewa kama vile na vile watu wanavyofanya uchimbaji wa mafuta. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba mradi huu utatusaidia katika uajiriwaji wa kazi.
Mradi huu umebeba mambo kadha wa kadha wenye manufaa kwa VETA kama taasisi, chuo cha Mtwara kwa maana ya walimu na wanafunzi wake, pamoja na wakazi wa mikoa hiyo ya kanda ya kusini.
Mradi huu wa EEVT utaleta matumaini kwa wananchi wa Mtwara, kwa maana ya vijana wa Mtwara wataweza kupata ujuzi wa ufundi stadi ambao unaweza kufanya kazi katika makampuni ambayo yanahudumia sekta hii ya mafuta na gesi. Na kama mlivyosikia, wanafunzi karibu 280 na zaidi wataweza kupata cheti cha kimataifa na kuweza kuajiriwa katika sekta hii ya gesi na mafuta kokote duniani. Vile vile walimu wetu 7 wataweza kupata cheti cha kimataifa na wataweza kufanya kazi kwa umahiri katika makampuni ya mafuta na gesi katika ulimwengu huu.
Miongoni mwa washirika katika mradi huu ni British Gas, yaani BG, pamoja na VSO. Je, wana cha kutueleza kuhusu ushiriki wao?
BG Group imeamua kushirikiana na VETA katika utekelezaji wa mafunzo ambayo yatasaidia kuwapa uwezo vijana waweze kuajiriwa katika sekta ya gesi na mafuta. Programu hii inazinduliwa leo na Mheshimiwa Makamu wa Rais na inalenga kuwajengea uwezo vijana ambao watapata mafunzo haya kupitia VETA na shirika lisilo la kiserikali la Volunteer Services Overseas, na vile vile kupata udhibiti au vyeti ambavyo vitawafanya watambulike kimataifa na waweze kufanya kazi katika maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa na uzalishaji wa gesi na mafuta. BG kama kampuni ambayo inashiriki katika utafiti wa mafuta na gesi imeona ni vema kuwajengea uwezo wa Tanzania ili kupunguza kuajiri watu kutoka nje kutekeleza shughuli za uzalishaji wa mafuta na gesi katika nchi yetu, na kwa maana hiyo imeshirikiana na VETA ambao ndio watu wa mafunzo na vile vile shirika hili la Volunteer Service Overseas ambalo lina walimu wa kujitolea ili kutengeneza kwa pamoja hii program ambayo ina lengo la kuzalisha vijana hawa ambao wataweza kushiriki katika uzalishaji wa gesi. Na kwa maana hii tutakuwa na nchi au wananchi ambao Watanufaika na uwepo wa shughuli za utafiti, uzalishaji wa mafuta na gesi nchini.
Tunafurahi kwamba kuna shirikano pamoja na VETA na BG Tanzania. Tunafikiri ni nzuri kama hii, kama kuboresha elimu ya wanafunzi ya VETA. Ninataraja bora ya mradi yangu.
Our work is aimed at building the capacity of individuals and the capacity of organizations so that when progress is made, it really is sustained into the future. And I'm delighted that we already have 4 volunteers working here in Mtwara, and many and several more still to come. And they're working to support VETA to strengthen and grow in this region that is so critical for the future of Tanzania.
Naam, Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal ndiye aliyezindua rasmi mpango huu ambao unatarajiwa kuwa na manufaa makubwa kwa taifa. Alianza kwa kutembelea chuo hiki ili kuona iwapo kimejiandaa kupokea mradi huu.
Na hapa kuna mwanafunzi huyu hapa ataelezea mashine hizi hapa ambayo mwanafunzi.
Hey. Mwanafunzi tena mwalimu? Mwanafunzi, habari gani bwana?
Salama, shikamoo.
Salama.
Habari za kazi?
Safi na wewe?
Karibu sana.
Asante.
Hii ni workshop ya useremala.
Ndio.
Naitwa Hassan Omar Alfani, ni mwanafunzi wa useremala mwaka wa kwanza.
Ndio.
Karibu sana.
Ulitokea wapi?
Ninatokea Masasi, ya wilaya ya Masasi, kijiji cha Mkuyuni.
Ulitokea Masasi. Unataka kujifunza nini hapa hasa?
Niko hapa kwenye useremala, lengo nijifunze kutengeneza furnitures na shughuli za nje ambazo kama kupaua, lengo kuu nijifunze na ninajifunza.
Okay. Sasa. Na unahisi vifaa vilivyokuwepo hapa vitakutosheleza kwa
Vifaa vinatosheleza, mashine ziko kwa wingi tosha, na vifaa vingine vingine viko store, viko vinatosha kwa kujifunza mwanafunzi akaelewa.
ndio. Ukisha kutoka hapa sasa mambo
Madam mazoezi au practical ziko kwa wingi, nafikiri kwa mwanafunzi aliyekuwa na akili timamu na mwenye kujituma, akishatoka hapa hata bila kuajiriwa kwa serikali au sehemu fulani, anaweza akajiajiri mwenyewe, sababu kazi zipo nyingi, vifaa vya kutosha vipo.
vifaa sio hapa, huko nje huko.
Hiyo ni changamoto.
Tunakutakia kila la heri kijana.
Asante.
Asante.
Naam, VETA imebuni mradi huu kutokana na msukumo wa uwapo wa rasilimali ya gesi katika mikoa ya kusini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, projekti hii imebuniwa baada ya kuona kwamba kuna uwekezaji mkubwa katika ukanda huu wa Kusini Mashariki, mkoa wa Lindi na Mtwara kwenye sekta ya mafuta na gesi. Na mradi huu umebuniwa baada ya tafiti mbalimbali zilizofanyika kubaini uwezo wetu hapa Tanzania kwenye upande wa ujuzi wa kuweza kuhudumia hii sekta, na vile vile kuangalia ni namna gani wananchi Wa hapa Mtwara na sehemu zinginezo wataweza kunufaika na mradi huu, na vile vile kuangalia uwezo wa chuo chetu cha VETA ni jinsi gani kinaweza kuhudumia hii sekta kikamilifu, na ndipo huu mradi uliweza kubuniwa. Mradi huu unahusika sana kwenye kuimarisha ajira kwa kupitia mafunzo ya ufundi. Kwa kifupi, mradi huu utahusika na kuwajengea uwezo walimu wetu ili waweze kutoa ujuzi huu kwa wanafunzi wao kikamilifu na hadi kufikia viwango vya kimataifa na kuweza kuingia katika ushindani wa soko la ajira sambamba na watu wengine. Na vile vile kuboresha mafunzo yenyewe kwa kuangalia mitaala, kwa kuangalia vifaa vyetu tulivyo navyo vya kimafunzo, na tukitumia wataalamu wetu kutoka shirika la Uingereza ambalo linajulikana kwa Kiingereza VSO, Volunteer Service Overseas. Ni watu ambao wanajitolea ili kuweza kutupa ujuzi.
Mradi huu unatekelezwa na VETA lakini kwa kushirikiana na VSO na BG Tanzania.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, VETA inafarijika sana kuingia katika ushirikiano na kampuni ya BG Tanzania chini ya uratibu wa shirika la VSO katika kutoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambayo yanalenga kutoa stadi zinazohitajika katika sekta hii mpya ya mafuta. Kutokana na ushirikiano huu, VETA itapata manufaa yafuatayo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kutokana na ushirikiano huu, VETA itafaidika kwa kuinua kiwango cha ubora wa mafunzo yanayotolewa katika maeneo yaliyoainishwa, lakini pia walimu wa VETA kama alivyotaja mkurugenzi wa mafunzo wapatao 24 watajengewa uwezo wa kufundisha katika viwango mbalimbali, lakini tunalenga kwamba uwezo wao wataweza kufundisha katika viwango vya kimataifa. Lakini pia wanafunzi watakaomaliza naamini watakuwa mahiri kutokana na ubora wa mafunzo watakaokuwa wameyapata, hivyo watakuwa na uwezo mkubwa wa ushindani katika soko la ajira ndani na nje ya nchi, na watakuwa, kwa maana vyeti watakavyopata vitakuwa ni vyeti ambavyo vinatambulika kimataifa. Kwa maana nyingine, wale wanafunzi ambao watafanikiwa katika utaratibu huu wanaweza kuajiriwa hapa ndani, lakini pia kwa sababu vyeti vyao vinatambulika kimataifa, wanaweza kupata ajira hata nje ya Tanzania. Wanaweza kwenda Canada wakapata ajira, wakaenda South Africa wakapata ajira. Kwa hiyo haya ndiyo matunda ambayo tunayategemea kutokana na mashirikiano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, VETA inatambua umuhimu wa ushirikiano huu na inaahidi kuimarisha ushirikiano huu, na pia ni wajibu wetu kama VETA kuhakikisha kwamba ushirikiano huu unaleta mafanikio yaliyokusudiwa kwa manufaa ya taifa zima.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ndiyo yenye dhamana ya kuisimamia VETA kwa niaba ya serikali. Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa anaweka bayana kile ambacho ni malengo ya serikali katika mradi huu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, malengo ya mradi huu ni kukifanya chuo hiki kuwa chuo bora na chuo cha mfano. Tunavyo vyuo vingi, lakini katika sekta hii ya gesi na mafuta tunataka kufanya chuo hiki kiwe ni chuo bora katika nchi yetu, ichukue nafasi yake ndani ya nchi, ikiwezekana ichukue nafasi yake pia katika Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla. Aidha, wizara yangu imetoa kipaumbele kwa chuo cha tupige tena makofi wana Mtwara, mambo makubwa hayo. Ndio maana wanasema kwamba Mtwara kuchele. Aidha, wizara yangu imetoa kipaumbele kwa chuo cha Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi cha Mtwara na chuo cha elimu na mafunzo ya ufundi stadi cha Lindi hakikutajwa, lakini mimi nitawaambia kwamba wakihusishe, maana nacho pia kiko katika ukanda huu, na gesi iko Lindi kule kama ambavyo iko Mtwara, na makampuni yako Mtwara kama vile ambavyo yako kule Lindi. Vyote sasa hivi viende kwa mustakabali mzuri na mustakabali mmoja, vyuo vya mfano katika nchi yetu ya Tanzania.
Lakini pengine tufahamu ni nini hatma ya wahitimu wa mafunzo haya katika soko la ajira.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yangu kupitia Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi imekuwa ikifanya jitihada za kuanzisha na kuimarisha ushirikiano na waajiri mbalimbali katika kuanzisha mafunzo ya kisekta. Waajiri lazima washirikiane na vyuo hivi, kwa sababu waajiri hawa ndio ambao wanakwenda kufanya kazi hizo. Wenzetu British Gas wameonyesha mfano kwamba wanataka kushirikiana moja kwa moja na VETA ambayo inazalisha wataalamu wale ambao watakwenda kufanya au kuisupport sekta ya gas na oil. Huwezi kuendesha sekta hizi mbili bila ya kupata rasilimali watu ambayo inaweza ikasupport sekta hizi. Kwa hivyo sisi kupitia Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi tumefanya kila juhudi kuanzisha na kuimarisha ushirikiano huo wa waajiri na vyuo nchi nzima. Lazima iwe huo ndio mwendo wetu. Mradi huu ni moja wapo ya jitihada hizo za serikali katika kuwapa wataalamu walioelimika na wanaopenda kujielimisha kulingana na mahitaji ya soko la ajira. Aidha, jitihada hizi zinaainishwa katika mpango mkakati wa mamlaka ya VETA kwa wa miaka mitano ambao unaanzia mwaka huu wa fedha 2012/13 na unaenda mpaka 2016/17. Lakini pia umetajwa mkakati huu ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2010 kwa kutoweka msukumo mkubwa katika mafunzo haya ya ufundi stadi.
Naam, ule wakati wa kusikia kutoka kwa Dr. Bilali ukawadia, na kwamba akaweka bayana ni ipi nafasi ya wanamtwara katika kile kinachoendelea kuhusu mradi wa gesi.
Mtwara mna nafasi kubwa sana hivi sasa, na nafasi kubwa kwa sababu kuna wawekezaji wengi wanaokuja hapa.